Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ aka chekeshaji la Kafu.
Tayari tuko katika dimba la Sokoine hapa, KenGold wakiwa ni wenyeji wa Young Africans.
Namna hiyo, na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza,
Aziz Ki weka kona nzuri ndani, kila kitu, nafasi nyingine kule, mpira umekwenda nje.
twende katika tukio la pili,
Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper,
twende kwenye tukio la tatu.
Lango la KenGold.
inawekwa ndani katika nafasi ile. Oh, wow!
Dakika za mapema sana,
Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdullah Ibra Baka.
goli la kuombea mkopo benki linafungwa katika ligi kuu.
Yanga wamefungua booster.
Namna hiyo kwa KenGold,
Yanga hawana huruma, labda mbele yao wanaiona Mamelodi,
kumbe ni KenGold.
labda wanaiona Wydad, lakini ni KenGold ambaye amepoteza michezo minne.
Namna hiyo Stephane Aziz Ki
Anatumbukiza ile kete ndani ya shimo, inamkuta Ibrahim Abdullah Baka.
anatumbukiza kichwa golikipa wa KenGold,
Castro Mwagama ametanua mbavu zile, diving nzuri, lakini angefikaje pale?
asingeweza kufika. Twende katika tukio la nne,
Mzize anazunguka vizuri kabisa, Clement Mzize weka vipasi, Stephane Aziz Ki
twende kwenye tukio la tano.
wanapoteza, lakini wanao sasa. Duke Abuya anamwekea Mzize, Mzize
Shuti la Clement Mzize,
kasevu goalkeeper maridadi kweli kweli, Castro Mwagama.
tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Ilikuwa ni kombora
Save ya maana sana ambayo anaifanya Castel Mwagama.
Twende kwenye tukio la sita,
yao kwasi, weka vipasi Chama, nafasi nyingine tena Mzize, mpira umekwenda nje.
twende kwenye tukio la saba
Inapenyezwa sasa, Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, weka vipasi, Max Nzengeli, fantastic save, Castro Mwagama.
kutoka kwa golikipa. Twende katika tukio la nane,
Nini Yanga watapata? Masaki weka mpira ndani kule, Dr. Khalid Aucho ameingia ndani kule, cheza goalkeeper Castro Mwagama.
twende katika tukio la tisa,
Ni kama bunde anaziweka mpira ndani kule, cheza vizuri Shigishiara. Emmanuel Mpuka alikutana na mpira ule akapiga shuti ambayo Shigishiara amekwenda kucheza.
twende kwenye tukio la 10.
Anaficha mali, weka Makenzi Ramadhani, weka cross ndani kule, Lukindo ni off target.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Kama rejea picha, mpira haukuvuka kwenye touchline, aligonga kichwa Herbert Lukindo, ukalanguzwa pembeni, ukawa unajitafuta tafuta ule mpira.
Twende kwenye tukio la 11,
Nafasi nyingine tena kwa Yanga, weka cross ndani, Pacome Zouzoua!
twende kwenye tukio la 12.
Wacha tuone Shadrack Boka, cheza goalkeeper Castro Mwagama.
Na dakika 90 zimekwisha. Vipi msemaji wa KenGold, una kipi cha kusema? Timu yako imefungwa goli moja.
Goli lenyewe papatu papatu namna namna nini, ndio maana tumefungwa. Lakini kuna watu wakubwa kabisa walizaliwa mwaka 1930 na ngapi huko, walikula 5 na Young Africa.
Kweli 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 kweli.
Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ chekeshaji la Kafu. Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ chekeshaji la Kafu. Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ chekeshaji la Kafu. Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ aka chekeshaji la Kafu. Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ aka chekeshaji la Kafu. Baraka Mpenja na SIXTONNYTZ aka chekeshaji la Kafu. Namna hiyo, namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza. Namna hiyo, namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza. Namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza. Namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza. Namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza. Namna hiyo. Na hapa tunaangalia matukio ya mechi hiyo moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza. Twende kwenye tukio la pili. Twende kwenye tukio la pili. Twende katika tukio la pili. Twende kwenye tukio la pili. Twende kwenye tukio la tatu. Twende kwenye tukio la tatu. Twende kwenye tukio la tatu. Twende katika tukio la tatu. Dakika za mapema sana. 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 Goli la kuombea mkopo benki linafungwa katika ligi kuu. Goli la kuombea mkopo benki linafungwa katika ligi kuu.
Goli la kuombea mkopo benki linafungwa katika ligi kuu. Goli la kuombea mkopo benki linafungwa katika ligi kuu. Goli la kuombea mkopo benki linafungwa. Goli la kuombea mkopo benki linafungwa katika ligi kuu. Tayari. Namna hiyo Ken, namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo kwa Ken Gold. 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 Kumbe ni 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 Ken Gold. Inayofuata hapo namna hiyo Stephane Aziz Ki. Namna hiyo, namna hiyo Stephane Aziz Ki. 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 Anatumbukizwa, anatumbukiza kichwa golikipa, anatumbukiza kichwa golikipa wa Ken Gold. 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 Hiyo imeenda. Msije mkachukulia anatukana. Sisi kutumbukiza kichwa hivi cha mpira. Hey. Asingeweza kufika, twende kwenye tukio la nne. Asingeweza kufika, twende katika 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 tukio la nne. Twende kwenye tukio la tano. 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 Shuti la Clement Mzize. Shuti la Clement Mzize. Shuti la Clement Mzize. Shuti la Clement Mzize. Twende kwenye tukio la sita, twende kwenye tukio la saba kutoka kwa golikipa. Twende kwenye tukio la sita, twende kutoka kwa golikipa. Twende kwenye tukio la sita. Twende kwenye tukio la sita. Twende katika tukio la sita. Twende katika tukio la sita. Twende katika tukio la sita. Twende kwenye tukio la saba. Twende kwenye tukio la saba. Twende katika tukio la saba. Twende katika tukio la saba. Twende kwenye tukio la saba. Kutoka kwa golikipa. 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 Twende kwenye tukio la nane. Twende kwenye tukio la nane. Twende kwenye tukio la nane. Twende katika tukio la nane. Twende katika tukio la tisa. Twende kwenye tukio la tisa. Twende katika tukio la tisa. Twende kwenye tukio la 10. Twende katika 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 tukio la 10. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Utakuja kuniua sasa. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa. Twende kwenye tukio la 11. Twende kwenye tukio la 11. Twende kwenye tukio la 11. Twende katika tukio la 12. Twende katika tukio la 12. Twende katika tukio la 12. Twende kwenye tukio la 12. Twende katika tukio. Twende katika tukio la 12. Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa Ken Gold? Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa Ken Gold?
Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold timu yako imefungwa goli moja? Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold na SIXTONNYTZ Toba. Na dakika 90 zimekwisha. Na dakika 90 zimekwisha. Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold timu yako imefungwa goli moja? Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold timu yako imefungwa goli moja? Na dakika 90 unasemaje? Hapo niweke unasemaje. Na dakika 90 zimekwisha. Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold unasemaje timu yako imefungwa goli moja? Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji? Na dakika 90 zimekwisha. Nitakuja kufa sasa. Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold unasemaje timu yako imefungwa goli moja? Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold una kipi cha kusema timu yako imefungwa goli moja? Na dakika 90 zimekwisha vipi msemaji wa KenGold una kipi cha kusema timu yako imefungwa goli moja?